Si ya kuambia.
Ndio.
Lakini acha nikwambie bwana. Tusikilize hata tuwe tulia.
Eh bwana.
Yaani ni pisi moja fulani hivi, nashindwa hata kuielezeje. Si nashindwa, yaani nashindwa nielezeje. Yaani ni mdada fulani hivi. Kwanza ni mweupe, alafu ana kashepu fulani hivi. Yaani cha kawaida, sio kikubwa sana, yaani sio kidogo sana. Halo, imetokea sana kumuelewa. Na pia tena nimeshapiga yani.
Wala si mnene au sio?
Kabisa yani.
Sawa, kwa hiyo kila siku unajitaa hapa hivyo hivyo, lakini na mimi pia nina cha kwangu. Na mimi pia nina cha kwangu.
Ah, wapi?
Sasa cha kwangu mimi inaweza ikawa zaidi ya kuliko cha kwako.
Ah, kuna wewe unasemaga hivyo hivyo tu lakini hamna kitu. Oh, mimi sina kujua wewe.
Jambo sio jua ni sawa na siku. Unajua kwa nini? Kwanza hana mambo mengi.
Ah, wapi?
Umeelewa?
Ehe.
Yaani hata nikimwambia sasa hivi nipige tu simu nafika. Alafu uzuri wake kila kitu shamaliza.
Yeah.
Na tena cha ajabu sasa, sawa?
Ehe.
Cha ajabu sasa, tayari nishamjaa.
Ah, wapi wewe?
Kabisa.
Una uwezo gani wewe?
Au tuende nikupeleke.
Hakuna.
Uamini au?
Mimi hiyo utanidanganya tu, hamna kitu chochote.
Sawa. Sawa, wewe unaona kama nakudanganya ila uhalisia.
Hizo kazi za watoto wazuri tuachie sisi. Eh?
Sawa, sikia mtu ana wakati lakini.
Eh, mimi nitakuonyesha kwangu, ukihitaji nitakuonyesha au nikuonyeshe picha.
Na mimi nitakuonesha kwangu. Sawa, nionyeshe kama hizo.
Ah, sema hapana.
Mwanangu.
Kama kawaida.
Heshimishe vipi?
Mnyama.
Karibu bwana Mvula.
Ah, safi.
Karibu sana.
Naona mmejituliza wenyewe.
Tupo hapa bwanangu, tunapiga story, jamaa ananitambia hapa, ananiambia kwamba ana pisi yake moja hivi. Hivi, lakini nikamwambia mimi hawezi akakutia kwangu, lakini bado anabisha.
Eh. Yaani mnazungumzia masuala ya peace tena.
Pisi, afu tena haamini kama mimi ni tena nishamjaza.
Sasa subiri kwanza, subiri kwanza.
Eh. Mm.
Nataka nimrekebishe kwanza. Mimi nimeshamwambia kwamba nina shemeji yake yani.
Mm.
Ambayo nataka nimtambulishe hivi atambue kwamba sisi bwana hatukoseagi. Maana yani hatukoseagi. Lakini nikimwelekeza asikii. Hebu mwambie bwana, hebu mwambie eti anajitamba. Eti kweli mwanangu eti na anasema eti na ana mtu kweli. Hebu mwelekeze.
Oya, una mtu?
Anaeleweka kama mnabisha niwaoneshe au twendeni kwake tukamuone.
Ah, hakuna bwana.
Tumeshazoea stori zako hizo.
Ah, wakuwa na demu wewe bwana.
Eh?
Yaani sikilizeni kwa umakini. Yaani mimi sidhani kama yani peace inayotoka na mimi sidhani kama kuna mtu anaikuta kwa uzuri yani.
Ah, wewe mwenyewe umeanza mambo yako.
Ehe.
Oi.
Uhu.
Tumeanza hebu tuambie yupoje?
Hata mimi nigeukie kwanza pembeni maana hata sielewi.
Yaani nisikizeni kwa umakini. Peace yangu mimi kwanza mkiiona mnaweza mkachanganyikiwa. Kwanza mnaweza kusema huyu mtoa Singapore au China.
Sasa wakoko hawezi kakutia kwangu.
Yaani ni misi fulani tu, misi fulani hivi. Yaani kwanza mwaka huu alipanga kagombanie nani ile nini ile? Umitashunta anaita?
Ah.
Ah, Tanzania.
Ah, Miss Tanzania eh.
Sasa kama hujui sasa ufanyaje?
Eh, nasikia tusianze kuongea maneno mengi.
Mm.
Mimi kwanza hapa nachelewa. Ameshanitumia tayari message hapa, nani hitaji niende.
Mm.
Nikamcheki maana ameniambia kwamba amenimiss, nataka niende. Unasikia? Kwa hiyo tusianze kuongea sana, mimi nataka niende bwana.
Wewe. Hapo mwenyewe kuna message imeingia.
Basi kaka poa, mwai mwai mwai. Eh, mwai.
Sawa bwana.
Poa, haina noma.
Je, sawa. Fresh basi pamoja.
Poa poa.
Haya, haina noma, poa poa.
Tutasomana au sio? Sawa.
Sasa
Bwana, kasema katuma message vipi mwenzangu?
safi.
Sawa.
Maisha yanaendaje lakini?
Fresh, mishe nyingine.
Ah, safi kabisa.
Uonekana lakini.
Naona nipo kijiweni hapa, si unajua ninakuja kuja mara nyingi hapa.
Kwa hiyo unaona unataka umfuate alikoenda mwezi au sio?
Ngoja kwanza tuangalie message. Baby ukitoka kazini uje. Si umeona? Baby kutoka ndio, baby wangu ananiita.
Kwa hiyo kumekucha. Sawa, wapi sasa kwa
Chombo huyo ndugu yangu siku ya kumuona wewe.
Ehe.
Wewe bala.
Twende basi na mimi kama.
Naweza ukanitamania, eh?
Twende na mimi kama au
Ah, sawa ndakupeleka. Usija siku nyingine ndakupeleka, siku nyingine ndakupeleka.
lini? Lini? Sio leo.
Eh.
Itakuwa lini leo?
Poa nakuja baby chapu. Hapo sawa.
Sasa kuna haja gani ya kumjibu?
Sawa, nimeshamjibu message ndio naenda hivyo. Maana nikichelewa ataondoka.
Sawa, na mimi kama kuna message imeingia hivi.
Message gani tena naye?
Eh? Unataka usome? Ah.
Atakutumia nani message naye?
Inasema mai njoo.
Ah, ndio wale wale wanasema mai nataka kufa na mchanganya.
Eh?
Basi poa, mimi ngoja niende.
Sawa, sasa wewe usiamini. Basi na mimi naondoka.
Ah, twende.
Sasa wewe kwa huku mimi kwangu huku.
Ah, poa.
Ai, kama unavyoniona.
Mtoto anasemaje?
Huyu mkorofi huyu kila muda mateke tu anapiga.
We acha basi na.
Anapiga mwenyewe.
Hebu niambie basi, atakuwa wa kiume au wa kike?
Mi yoyote bwana. Sababu ukiangalia sijaenda kwenye nanili.
Okay, sawa. Mimi ninavyoona atakuwa ni mapacha. Ah, Kweli kabisa mimi ninavyoona atakuwa ni mapacha.
Wewe mapacha unataka kuniua.
Sasa nikuwe na nini? Ukishamuona, ukishazama, ngoja nikwambie, ukishazama pacha, baadaye tena mapacha, mapacha mara tatu afu na mmoja wa mwisho.
Hebu wewe acha kunitania.
Sasa nikutanie nini jamani mke wangu?
Mimi hao mapacha wote nawapeleka wapi? Mmoja wenyewe tu inahisi kama atanishinda.
Unajua mimi napenda nikifika hapa yaani mtoto kanukia, kanishika mkono baba huyu kakushika huku. Ah, nini tena mke wangu?
Huyo anapiga bwana.
Ah, hebu nisikilize kwanza.
Unamsikia?
Ah. Alafu ananiita jina langu yani. Ananiita baba. Yeah.
Usiongee hivyo bwana, utamfanya mtoto wangu ana maneno mengi.
Kweli kweli. Kweli ananiita baba.
Utamfanya mtoto wangu bwana ana maneno mengi.
Ah, mna.
Niambie.
Safi.
Vipi lakini?
Ah, kwa kweli mimi namshukuru Mungu kweli naendelea vizuri.
Baba mwenye nyumba ushamlipa?
Ah, mwenye nyumba leo nimeongea naye leo tukazungumza. Sio muda mrefu tu tutamalizana naye, wala usiwaze.
Maana akaja hapa kaniuliza vipi Mr.
Eh.
yupo?
Mm.
Nikamwambia akatoka, lakini ndo mida yake ya kurudi.
Mm.
Akasema haya nitazungumza naye.
Nimeongea naye, kwa hiyo tumeshaweka mambo sawa. Kwa hiyo usijali kabisa mke wangu.
Sawa.
Niangalie kidogo basi mke wangu. Kwa kweli nimejua kuchagua.
Hey, mwacha bwana, mtoto msio nishachoka na hii mimba, nishakuwa kama mzee sasa hivi yani.
Ah. Eh. Hapana, sio mzee. Unajua umependeza, ni kweli umekuwa mweupe, umenawiri. Hata marafiki zangu naambiaga kule bwana, leo shemeji yenu ni mzuri. Yaani najisifia sana kule kwanza.
Wewe utanifanya mpaka mimi nione aibu.
Sasa una aibu gani sasa mke wangu jamani? Mimi ninavyokupenda hivyo, ninavyokuhudumia hivyo, ulivyo mweupe hivyo.
Kwa uzuri gani ndugu yangu?
Mm. Ah, kaa vizuri. Ah, kaa vizuri usimuumize mtoto jamani.
We, jamani mtu anapodekezwa huyu jamani.
Kaa vizuri, kaa vizuri. Hapana bwana, hapana bwana.
Ngoja aje tumuone.
Yaani nitawapatia kile anachokitaka. Yaani kile anachokitaka mimi nampatia kwa sababu napenda sana watoto. Natamani sana niitwe baba. Wewe unaonaje?
Mimi nasikia tu hapa ananiambia mama anataka soda.
Ah, umeanza naye. Eh. Kwa nataka soda.
Anataka soda mtoto.
Soda gani? Sawa. Si umesema nataka soda, mimi nataka ni aongee sasa nimsikie mwenyewe.
Haya.
Ah, sawa. Ah, unasema mwenyewe.
Unamsikia?
Hapana, unasema mwenyewe.
Huyo mtoto anataka soda bwana.
Ah. Hapana bwana. Sawa basi nitampatia. Sawa. Kwa nataka sasa hivi au? Taratibu sasa kwanza taratibu.
Mara moja hapo. Hii bwana.
Taratibu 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 usimuumize mtoto. Eh?
Kitumbo kimechomoza.
Ah, hamna bwana.
Kisha kwa kikubwa.
Ah, sawa basi wewe pumzika. Wewe kwanza mimi nikae hapa niangalie kwanza michezo kwanza hapa.
Haya.
Ah, sawa pumzika. Ah, kweli yani nimepata mke. Nimpatia mapacha. Nitatafuta majina mazuri. Lakini napenda sana watoto, alafu napenda mapacha. Sawa bwana, kwa niangalie zangu mpira. Ah. Ah, sijui remote ameiweka wapi naye huyu. Ah. Yes, nani? Ingia, mlango uko wazi.
Tukae kwanza, tukae kwanza.
Hapana, wewe ndio kae, maana wewe umenikuta. Karibu kwanza.
Chumba nimeifananisha hichi au ndo hichi hichi? Mimi nimekuja kwa nani mpenzi wangu?
Mpenzi wangu Petro, tulikuwa pale kijiweni. Nakwambia kwamba ndio yule nakwambia bwana, nenda kwa shemeji yenu na wanga, nenda kwa shemeji.
Muda ule pale.
Ndio nimekuja hapa.
Sasa na mimi niingia message pale pale kwamba bwana mume wangu njoo nimekumisi.
Ehe.
Nimekuja.
Ha?
Yaani mpenzi wangu kivipi?
Ah, mimi na mpenzi wangu kabisa yuko.
Mwanangu, mpenzi wako kivipi?
Hapana, umeanza masiara, umeanza masiara.
Mpenzi wako nani? Wewe mwanangu unazingua.
Ah ah, umeanza masiara mwanangu.
Unazingua hapo kwa mpenzi wangu, mimi hapo kwa mpenzi wangu.
Yaani hayo masiara hapa kijiweni unataka kuyaleta tena ndani kwangu.
Message mimi hadi kanitumia.
Ah, labda umechanganya maana kuna nyumba nyingi za wapangaji hapa. Ah, usitaki unaonyesha mimi message hapa, kuna nyumba nyingi hapa za wapangaji.
Mpangaji. Ina maana hichi chumba nimekifananisha tena.
Wewe umekichanganya, umeingia kwenye chumba ambacho sio cha kwako. Yaani mwanangu yale masiara, wewe, yaani masiara.
Chumba, yani wewe kwanza, chumba ndio hichi chumba.
Yaani yale masiara yako, yaani masiara yako ya kule kijiweni unataka kuyaleta tena huku tena ndani kwangu.
Mimi mpenzi wangu huyu na ndo kani.
Mpenzi wako nani? Hebu niambie, mpenzi wako nani?
Ngoja, mpenzi wako anaitwa nani?
Eh?
Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Ah, ah, wewe unataka kumjua jina la nani sasa?
Yaani mwanangu hata mpenzi wako mjui jina lake kweli?
Baby.
Hapana, sio kwamba simjui, sio kwamba simjui.
Au
Ah.
we naye vipi tena?
Ano, mwanangu leo
Kwangu mimi hapa.
Kwako?
Eh.
Kwa namna gani kwako?
Wewe ndio tunacheza kijioni, si nikwambia mimi nimetuma message nyingi hapa.
Unajua, hebu subirieni kwanza. Hebu subiri kwanza wanangu. Subirieni kwanza. Mimi siwaelewi kabisa. Tulia kwanza.
Nini?
Mimi siwaelewi kwanza. Wewe unasema kwamba ni kwake. Wewe mwenyewe unasema hapa ni kwako. Sijui ni nini mambo ya
Yaani nyie kitu msichojua. Yaani hata tumuite mwenyewe hapa.
Wa mimi siwaelewi. Sasa umuite nani Kati ya nyie nani amemkuta mwenzake huko ndani?
Atawaambia mume wake ni nini. Yaani hata tukimuita hapa atasema Mume wangu mimi ni yule
Wewe umemkuta nani ndani? Bado hujanijibu, naona unazunguka. Wewe umemkuta nani hapa ndani?
Nimekukuta wewe.
Na wewe umemkuta nani ndani hapa?
Shida sio kwa kuta.
Sasa shida nini?
Wakati tupo kijiweni pale tumeangalia tunaenda.
Hapana. Pale kijiweni mimi niwaambia kwamba mimi naenda kwa shemeji yenu. Wewe umesema kwamba hapa ndio kwa mtu wako, si ndio hivyo? Na mwenyewe mwanangu unasema hapa kwa mtu wako, si ndio hivyo?
Sasa mimi ndo nashangaa.
Sasa mimi hapa ndo nyumbani. Subiri kwanza niwaambie, subiri kwanza niwaambie, subiri kwanza niwaambie.
Nyumbani tena nyumbani hapa.
Mimi kwenye mimi kwanza niwachie kwanza shemeji yenu kwanza mumuone. Umeona? Maana mnaweza mkasema kwamba bwana kwa bwana zungumza tumbo yenu alitende.
Muite, muite, muite.
Kwani shemeji yako anaonyeshwa ngapi? Na wewe mke wako anaonyeshwa ngapi?
Yupo mmoja hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Muite tumuone.
Nyinyi ndio mtakuwa mmechanganya.
Muite, muite tumuone.
Muite shemeji wetu tumuone.
Sawa, nyie subirieni hapa muone shemeji.
Sawa.
Sawa. Mama watoto,
Maana nyumba hii.
Baby,
Labda na vyumba vingi.
Nifananishe na maana mimi si.
Hebu njoo mara moja baby.
Nani bwana nimepumzika?
Njoo bwana. Mwambie kuna mambo hata sielewi vizuri hapa.
Si ndio mpenzi wangu?
Si ndio huyu wangu?
Subirini kwanza hapo jamani, mko kwangu.
Ndio huyu huyu.
Hapa mko kwangu, subirini kwanza.
Wapi tena?
Upo kwako?
Unasikia wanangu?
Hapa tumepigwa, ukisikia tumepigwa ndo hapa.
Sasa umepigwa nini wanangu?
Huyu
Subirini kwanza. Unafahamu hapa?
Toba. Yaani utufahamu sisi. Penzi niache mapenzi niue ni garagazi ndo haya hapa.
Kwani nyimbo huyu? Labda tuambie, labda mtu mabaya.
Hebu niambie vizuri mke wangu.
Haki ya Mungu.
Maana tayari hapa ni hata sielewi. Hebu niambie.
Mwanangu sasa, yani sasa.
Hebu niambie vizuri mke wangu.
Yaani kama unaona macho yanadanganya vile.
Maana yani hapa hata sielewi tayari, yani umeshanichanganya. Hebu niambie vizuri mke wangu. Kuna shida gani?
Sasa mimi nikwambie nini? Mimi siwajui.
Sasa wewe unatuma ujumbe. Tupo kijiweni unatuma ujumbe kwamba bwana mimi naondoka nenda sehemu fulani.
Nasikia wanangu, subirieni kwanza.
Mimi naondoka sehemu fulani.
Umesikia? Ameshasema kwamba hivyo hatambui. Na hapa mko kwenye mji wa mtu. Hebu fanyeni kwanza wanangu, nasikia?
Ngoja
Mji wa nani?
Tutaongea nendeni kwanza.
Mji wa kwako, mji wa nani kwanza?
Hebu nende hapa ni kwangu, no, ni mke wangu na ana mtoto tumboni.
Sawa.
Tunahitaji kufanya kitu. Njoni tukae hapa.
Mbona unapiga piga makelele kwenye nyumba yangu? Vipi? Maana sielewi.
Sasa hapa
Kelele kelele kwenye nyumba yangu. Haya, nataka nini?
Tueleze hebu mimi sielewi.
Sikia. Sikia. Kwanza naweka kule.
Na mimi tena kwanza kuniambia hivyo tena nikae kule.
Kaa kule baba.
Yaani mke wangu anaweza kuniambia hivyo tena mimi.
Wewe mke wako vipi? Tumefunga ndoa.
Sikia anachokwambia, mbona unashindwa kufuata sheria?
Yaani kona.
Alafu nyie sikia, msitaki kunivuruga. Sitaki kabisa kelele, sitaki kelele kwenye nyumba yangu.
Yaani mke wangu mke wangu sielewi.
Kama unakaa kule kaa, kama huwezi ondoka.
Bili ya umeme nalipa nani hapo?
Kwa mke wangu mimi nimekuwa tena unanifukuza tena, nimekuwa tena mbwa.
Wewe mke wako vipi? Mbona umejiganda mke wako wa huyu?
Sasa
Yaani hatumuelewi, mimi nashindwa kuelewa nyinyi wote kwamba hao wamefuata nini?
Hivi
Kwa nini?
hasa
Alafu ujue umeme.
Yaani wewe unatolea kelele. Wewe mke wako mimi umenioa.
yaani bili ya
Bili ya umeme mimi nalipa, bili ya maji nalipa.
sielewi.
Wewe nenda ukae kule bwana. Kama huwezi unaweza ukaondoka.
Bili ya maji mimi nalipa hapa.
Silazimishi mtu.
jana nimelipia jana.
Mimi wako unaniambia hivyo, nafikia tu unaniambia hivyo.
Nimesema nenda ukae.
Mimi leo kaniambia kwamba anadaiwa bili ya
Sawa.
Tumalizane.
maji na umeme jumla shilingi 20,000.
Nenda, haina shida, acha mimi nikae.
Maji 10,000, umeme 10,000.
Jana hii hapa hii.
Sasa nyie nisikilizeni.
Nimelipa hela ya miezi 6 kodi.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni.
Wanangu, hebu sikilizeni basi.
Kama hamwezi kukaa ndani kwangu, mnaweza mkaondoka. Inabidi mnisikilize mimi ndio mama mwenye nyumba.
Unasemaje wewe?
Unasikia wewe mwanamke?
Unasemaje?
Kwani nisikie au?
Unasikia? Unasikia wewe mwanamke, usitupande kichwani, unasikia? Tumetoa hela zetu na nimetoa hela yangu.
Wewe baba, jiheshimu.
Unasikia? Sio nijiheshimu. Sio hapa ni wanaume.
Haya, nisikupande kichwani wewe kama nani?
Sisi wote hapa ni wanaume, unasikia? Ndio kwanza. Hiyo mimba ni ya nani? Kati ya mimi na washikaji zangu hapa. Maana tuelewe unatuchanganya hapa.
Ya mwenye nayo hapa mwenyewe hapa ndio beba tumbo ni.
Sasa unatakiwa tuambie sasa ni nani kati yetu hapa?
Mimba ina maana mimba inaweza ikajitunga yenyewe, umekuwa na nini wewe?
Unajua kitu ambacho hamjui. Nyie wanaume kwanza nyie hamna akili.
Unasikia
Sisi hatuna akili sisi.
Unasemaje?
Hamna akili.
unasikia wanangu, unasikia unasikia
Kwanza
Yaani wanaume hatuna akili.
unasikia.
naonea huruma. Kitu ambacho hamjui. Naonea huruma sana.
Basi si tuambie ni ya nani sasa hivi tujue, sisi tuondoke hapa.
Mimba hiyo ya nani? Sisi saa hatuna
Sasa
Haya wewe.
akili.
tucholeshe hapa bwana, tuambie bwana, sisi tujue moja tuondoke.
Haya, unataka kujua?
Nataka kujua.
Eh, ndio tunataka tujue.
Unataka kujua?
Eh.
Ndio nataka kujua.
Maskini hapo hamna hata mtu mwenye mimba hii.
Unasikia hivyo cha kulembua bwana, hebu tuambie
Unasemaje?
Hakuna hata huyu hata mmoja mwenye mimba.
bwana.
Sasa mwenye mimba nani?
Wewe kujibebisha si mume wangu, kujibebisha mume wangu, unatarajia nini?
Wewe msaidie. Kwanza.
Au uko unawaza kitu gani wewe kujibebisha?
Kwanza nisikilize bwana, msinipande kichwani huko kwenye nyumba yangu. Nyie vipi nyie? Hebu nisikilizeni kwanza.
Nyumba yako kodi nalipia.
Wewe asante sana kwa kulipia bili ya maji, nashukuru. Baba asante sana kodi ya mwaka mzima. He, Mungu akupe akuongezee.
Kodi tena huko.
Haya, na wewe baba usiokuwa na kiakili chako timamu, usiokuwa ukatulia, wewe unakuja uko na familia unakuja kuning'ang'ania mimi hapa.
Sielewi. Yaani mwanangu hata sielewi. Yaani hata sielewi, imekaaje, sielewi imekaaje yani.
Sina mimba yako.
Hawa sasa.
Wewe sina mimba yako. Wewe sina mimba yako.
Hawa sasa.
Haya, mnaweza kuondoka.
Hawa sasa ndo wanawake wa 2000 sasa ndo hawa.
Jamani, mnaweza mkaondoka.
Wewe umesema kweli. Wanangu, tumeshatoa hela zetu tumegharamia.
Akili yangu.
Wewe napiga kelele, napiga kelele.